Washukiwa sita waliokamatwa na dawa za kulevya mwaka wa 2014 wamehukumiwa katika mahakama ya Mombasa. Sita hao walipatikana na kilo 377 za unga wa heroini zenye thamani ya zaidi ya bilioni 1 na pia wakahukumiwa makosa la kupatikana na lita 3,003 za heroini iliyowekwa kwenye maji yenye thamani ya shilingi milioni 189.
Benjamin Mwalili photographed the vessel, the drums and the bags, and he later said that the ship was later lowered into open sea or destroyed after the drugs were offloaded to an executive order.
Kulingana na Hakimu Mutuku, mahakama ina uhakiki wa kuwa sita hao walifahamu uwepo wa mihadarati hiyo kwenye meli licha ya wao kukana.
All the prosecution witnesses and confirmed that all the accused persons were later charged with the offenses before court.
Mutuku amesema kuwa wachambuzi wawili wa kemia waliopima dawa walithibitisha kuwa mihadarati iliyonaswa ilikuwa ni dawa aina ya heroini.
So Samuel Gare arrested Khalid and found him in possession of assorted firearms, but the firearms were not produced as evidence before this court, and no further evidence was tendered regarding the firearms found on Khalid.
Hata hivyo, mahakama iliwaachilia washukiwa watatu kutoka humu nchini ambao mahakama iliamini kuwa walikuwa kwenye harakati zao za kikazi za kuikagua meli hiyo baada ya kutua bandarini. Nikiripotia Ebru TV, jina langu ni Mariam Bashir.